Hey, good morning and welcome back to Mkaza Media. So, story ya leo ambayo nimekusogezea hapa Mkaza Media ni kuhusu Zuchu kufuta picha alizopiga na mpenzi wake Diamond Platnumz kwenye harusi ya Juma Jux. So kama tunafahamu tulivyowaona wakisherehekea kwenye harusi, walitoka wote pamoja actually. Zuchu na Diamond walionyeshwa wakitoka kutoka nyumbani kwa Diamond wakielekea kwenye shughuli ya Juma Jux nyumbani kwa Juma Jux. Wakafika pamoja, wakadansiana lovey dovey and everything, wakapiga picha pamoja, raha kweli kweli. Zuchu alionekana akiwa na furaha sana. So baada ya hapo kuna hicho kipicha ambacho kilipostiwa na Diamond Platnumz kwenye Snapchat yake. Ngoja nikuwekee hicho kipicha alichokiposti Diamond Platnumz. So hiyo hapo ndio post ambayo Diamond Platnumz alipost kwenye ukurasa wake wa Snapchat, ikionyesha hivyo vimtu akiandika smart, mwanamke akiwa smart na mwanaume smart ni love, mapenzi. Mwanamke akiwa dumb, mwanamume akiwa smart, mwanamke atapata mimba. Mwanamke akiwa smart, mwanamume akiwa dumb wataoana. Mwanamke akiwa dumb na mwanamume akiwa dumb, basi mwanamke atapata mimba tu kwenda mbele kwa sababu wote ni wajinga. So hii posti sasa ndio ambayo inasemekana ilileta ugomvi mkubwa sana mpaka ikapelekea Zuchu kufuta zile picha zote ambazo walipiga kwenye sherehe ya Juma Jux ghafla kwenye Instagram yake akazifuta zote. So kwa nini alifuta kwa sababu ya hiki kipicha hiki? So watu wanajiuliza what happened, what really happened? Kulitokea mazungumzo gani baina ya Zuchu na Diamond mpaka Diamond akaamua kuposti hiki kipicha na baadaye kikaleta Zuchu akakasirika na mpaka akafuta picha zote kwenye Instagram page yake, picha zote alizopiga na Diamond kwenye harusi ya Juma Jux. Kwa hiyo watu wanasema labda wanaendeleza kiki yao ama ni nini. In short, watu hawajui exactly what is happening, lakini sana sana watu wanashuku ni kwamba labda Zuchu alimgusia Diamond mada ya ndoa, kwa sababu unajua walivyopendeza kule kwenye harusi ya Juma Jux, watu walikuwa wana comment sana, mumependeza, I wish mungekuwa ni nyinyi ndo mnafunga ndoa. Au wengine kwa wanasema Simba jamani, si umuoe Zuchu. Kwa hiyo ni kama ile harusi ilimfanya Zuchu apatwe na hamu kabisa ya kujiona kabisa amefunga ndoa na Diamond Platnumz. Tunafahamu Zuchu anataka sana kufunga ndoa na Diamond Platnumz, hata yeye mwenyewe ashawahi tamka, yani anataka kama leo aolewe na Diamond. Kwa hiyo kwa sababu Diamond hampendi Zuchu, kwa sababu it's obvious hampendi, anamkoseaga heshima, hamuheshimu, hata akinangwa huko WCB hamtetei wala nini, sisi sote tunajua hakuna cha kuficha. Kwa hiyo kwa sababu Diamond hampendi Zuchu, kwa hiyo akaamua kuposti hii hapa posti ndio amuumize kabisa, yani kumwambia kwamba mimi na wewe hatutaoana kwa sababu watu wanasema hiyo smart na smart sasa ndio Zuchu na Diamond Platnumz hao, na hiyo ndio ambayo Diamond Platnumz anaitaka kwamba wasioane, wawe tu katika kuridhishana sex, yani mapenzi tu, ngono and everything, lakini ndoa isitimie ndoa. So baada ya kwa kuwa Zuchu yeye anataka ndoa sana na Diamond alipost hivyo, basi akakasirika. Kwa hiyo alivyokasirika akaenda akafuta picha zote zile alizopiga na Diamond kwenye harusi ya Jux. Na kama tunavyofahamu hapo nyuma kidogo walikuwa na ugomvi ambao bado haukuwa umesuluhishwa. Sasa sijui Zuchu alidanganywa danganywa vipi na Diamond mpaka akarudi, maanake alikuwa amekasirika mpaka waongeleshani na Diamond mpaka akamunfollow, lakini baada ya sijui labda ya kudanganywa ama kuambiwa maneno gani, unajua tena mtu akiwa kwenye mapenzi alafu akipatana na mjanja. Diamond ni mjanja sana, Anajua kucheza na akili ya Zuchu. He is a narcissist in short.
So sijui alimwambia nini Zuchu mpaka wakarudiana, na ndio pale akaonekana anapanda kwenye ile stage wakiwa kule Dodoma ile siku ya kuadhimisha miaka 48 ya CCM, alafu wakaonekana pia pamoja, yani wakiwa wanatembea mahali pamoja huko huko Dodoma. So baada ya hapo ndo wakaja wakaenda pamoja kwa harusi ya Jux. Kwa hiyo baada ya hiyo harusi ya Jux sasa ndio hapo sijui waliongea nini mpaka Diamond akaposti hiyo posti inaonyesha dumb and dumb dumb marriage sijui nini nini nini, hiyo posti ambayo nimekuwekea hapo. Mpaka Zuchu na yeye akakasirika akaenda akafuta picha zote walizopiga kule kwenye harusi ya Jux. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Lakini mimi kitu ambacho kinanishangaza sana, Zuchu, wewe you refused to be an ambassador for a kampuni ya pombe. Eh? If you had the guts to leave that ambassador job because you of your standards, you are a Muslim. Mbona tu usikuwe na guts ya kuachana na Diamond Platnumz na unaona tu wazi kwamba Diamond hakupendi, anakuchezea, hakuheshimu, hakuthamini? Kwa sababu kama mtu angekuwa na Diamond angekuwa anampenda kweli, anamheshimu, anamthamini, asingekuwa anamtendea hayo madharau yote anayomtendea, mara wamekisiana huko na Fantana, mara sijui amefanya nini, mara Zuchu akinangwa huko kwenye kampuni ya WCB hamtetei wala nini. So mi naona tu Zuchu ajikaze tu roho yake, aachane na Diamond Platnumz kabisa. Tunajua anaumia, Najua anaumia, hata sisi ni tushawaipitia stage kama hizo kwamba unajikuta unamng'ang'ania mtu na mtu hakutaki, hakuthamini, lakini wewe unamng'ang'ania kwa sababu maskini hujajua thamani yako wewe. Hujajua thamani yako wewe ni nani. Mimi hata sioni kitu chochote chenye Diamond ako nacho except fame and money. And if it's fame and money, Zuchu is famous already. And kama ni pesa, hata kama yeye si tajiri sana kuliko Diamond, but yeye hawezi kushindwa kujiendesha maisha yake ya kila siku kwa kile kiwango ambacho amefikia, kwa sababu she is already known, ni msanii mkubwa, anajulikana, na obviously ako na some investments kidogo ambazo amepata kutokana na huo wakati wote kutokana na wakati wote ambao amekuwa WCB. Obvious kuna vitu vyake ambavyo amefanya hapa na pale ambavyo vinamuingizia pesa. Kwa hiyo sijui kwa nini anang'ang'ania maskini. She is seeking validation. I don't know why. Na anajiumiza kabisa. Na watu wanasema kwamba ati Diamond amoe Zuchu. Lakini me I feel like hata Diamond akimuoa Zuchu, maybe atamuoa tu ile kumuonea huruma, lakini still madharau atakuwa nayo vile vile, atakuwa anamdharau. Kwa hiyo mi naona Zuchu ataendelea kuumizwa na Diamond hata akiolewa. No matter how anang'ang'ania kwamba anataka kuolewa na Diamond, lakini unajua mwanamume kama ana tabia zake, ana tabia zake tu, hata akuoe bado ataendelea kukutreat vile vile. Kwa hiyo mimi naona Zuchu tu atafute mwanamume ambaye atamheshimu, atamthamini, na yeah, atafute mwanamume ambaye ni wa kiwango chake, kwa sababu tunavyomuona Zuchu, Zuchu ni mwanamke ambaye anajiheshimu, maskini, hana mambo mambo mengi. Kwa hiyo si mwanamke ambaye sio type ya Diamond. Zuchu is not Diamond's type. Not in a bad way. Si ati nasema ati Zuchu sio type ya Diamond kwa sababu Zuchu ni low class ama ni nini. Because of her dignity. Because of her dignity, she is not Diamond's type. Kwa sababu type Diamond yetu, yeye type zake ni hao maslati. Kama tunavyomuona kwa mara amekisiana na Fantana, mara sijui amevaa skati. Sasa huyu ni mwanamume wa aina gani hata amevaa skati huko na Zuchu tu anamng'ang'ania? Zuchu, Look for a decent man. Mwanaume ambaye anajiheshimu, hata kama atakuwa msanii, lakini at least awe msanii ambaye anajiheshimu na anakuheshimu. Sio Diamond ambaye tu anakuonyesha waziwazi kwamba mimi sikuthamini wewe. Alafu nasikia pia story ya sijui ya kuvunja TV huko, mama yake alimwambia alipe. Niliona mahali Karima Story akisema kwamba ile siku Zuchu alivyokasirika wakati wa Young Famous and African Season 2, huyo Diamond alivyokisiana na Fantana, alafu Zuchu akakasirika, akaenda kwa Diamond, akaenda akaharibu vitu, akavunja TV. Kwa hiyo inasemekana Mama Dangote alisema kwamba Zuchu ni lazima alipe TV. Kwa hiyo it's like hata familia maskini hawakupendi. Diamond mwenyewe hakupendi. Familia mama yake ndo huyo anakuambia ati sijui ulipe television sijui nini nini. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu ni Karima Story ndio alisema juzi wakati alikuwa anazindua product yao ya mafuta. Akasema kwamba Zuchu aliambiwa alipe TV aliyoivunja, aliambiwa na Mama Dangote. So ningekuwa mimi ni Zuchu jamani, ningejiondoa tu pole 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 pole, ningejiondoa kwa Diamond Platinumz na niishi tu maisha yangu, kwa sababu Zuchu mahali alipofikia, yeye she can take care of herself. Abaki tu kwenye lebo, lakini ajiondoe pole pole kwenye yale mahusiano, hata kama hatajiondoa ile all of a sudden, lakini aanze kwa kukataa na mwili wake. Aanze kukataa na mwili wake kwamba Diamond akimwambia njoo tukutane sijui nini nini nini, aseme niko busy ama sitaweza, ama tu atoe sababu fulani yoyote ile, lakini tu asikutane naye, yani aanze kumkataza Diamond mwili wake. Yani she should stop having sex with Diamond. Na hapo ndipo aanze safari yake ya kuachana na Diamond rasmi. So yeah, hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea sahi kuhusiana na Diamond Platinumz na Zuchu. Na hayo ndio maoni yangu ambayo umesikia hapo. Wewe maoni yako ni yapi? Niambie hapo kwenye comment section. Alafu vile vile nikusihi usikose ku like na kusubscribe, na la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.